Hii ni ngoma ya utamaduni wa Burundi hapa ikitumika kukaribisha ugeni wa mkuu wa shirika la UNHCR hapa Kasulu, Ben Diallo, na mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi nchini Sudi Mwakibasi. Kambi hii inahifadhi Warundi na Wakongomani, japo tangu mwaka 2017 Warundi wamekuwa wakihamasishwa kurejea kwa hiari, zoezi linalotajwa kwa sasa kuwa gumu kufikia malengo kwa mujibu wa Sudi Mwakibasi.
Hii kambi urejeaji wao ni wa kusuasua sana. Inaweza ikatokea ikawa ni sifuri kwa wiki. Idadi kubwa ikitokea, akitokea 20, unashangaa unasema kulikoni?
Mara kadhaa Warundi walikaririwa wakilalamikia fedha kiasi cha dola 150 kwa mtu mzima na dola 75 kwa mtoto kuwa ni kiasi kidogo cha wao kuwatosha kwenda kuanzisha maisha nchini kwao ikilinganishwa na wakimbizi wenzao nje ya Tanzania. Swala hilo pamoja na mambo mengine lilifanya Mei 10 hadi 12 kuwakutanisha UNHCR, serikali za Tanzania na Burundi yenyewe huko Gitega nchini Burundi mapema mwezi huu.
Mambo makubwa ambayo tulikubaliana kwenye mkutano ule ilikuwa ni kwanza kuhama kutoka kwenye utaratibu ule ambao tulikuwa tunafanya kuanzia 2017 mpaka sasa wa UNHCR kuwezesha zoezi la urejeaji, na sasa kwamba waingie wao kushirikiana na serikali kufanya uhamasishaji. Hela ambayo inatolewa kwa mtu anayerejea Burundi ni dola 200 bila kujali umri. Hata angezaliwa leo asubuhi anaondoka atapewa dola 200 yake.
Waliokuwa wakidai pesa au ni wakimbizi waliokimbia kwa manufaa yao, ila wakimbizi ambao walikimbia wakiwa na matatizo. Amani hainunuliwi na pesa.
Burundi sisi hatuamini kama kuna amani. Hawa wakina mkurugenzi wakijalia Bujumbura kwa shiba, hela zao wanajirudilia Tanzania, watuambia turudi Burundi kwa masilahi yao.
Mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi nchini Sudi Mwakibasi amesisitiza Warundi watumie fursa hii ya hamasa kujisajili na kurejea kwao kwa hiari, kwa kuwa wanakaribia hatua nyingine ya kuwafutia hadhi ya ukimbizi ambapo hapatakuwa na mjadala zaidi ya kuwarejesha kwa namna yoyote. Jacob Ruviro, AzamNews, Nyarugusu, Kigoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.